Mungu atalikuza jina langu. Mungu atalikuza jina langu. Andika hivyo. Mungu atalikuza jina lako. Kwa hiyo unaandika Mungu atalikuza jina langu, yaani la kwako wewe. Lakini mimi nikifundisha hapa nasema Mungu atalikuza jina lako, ninakuambia wewe. Lakini wewe utaandika Mungu atalikuza jina langu. Jina lako linatakiwa Mungu alikuze. Mwaka huu usiwe tu mtu wa kawaida, Mungu alikuze jina lako. Sema tena amen.
Amen.
Wewe ni mfanyabiashara lakini Mungu alikuze jina. Wewe ni mhubiri lakini Mungu alikuze jina. Jina lako likuzwe. Lakini anayekuza jina lako ni nini? Ni nani? Ni Mungu. Sema tena amen. Kwa hiyo kitu nataka ujue ni nini? Ni kanuni ya Mungu kulikuza jina lako. Yaani wewe lazima uelewe ni kanuni ya Mungu kulikuza jina lako. Kwa hiyo inawezekana haufahamiki, lakini Mungu anatamani alikuze. Mungu amekusudia alikuze jina lako. Mungu anapolikuza jina lako, maisha yako ya rohoni, maisha yako ya mwilini yana uwezo wa kubadilika. Kwa sababu Mungu akilikuza jina lako, unaweza ukawa mfanyabiashara maarufu, unaweza ukawa mhubiri maarufu, unaweza ukawa mtu fulani ambaye ni maarufu sana. Lakini kuna baadhi ya watu hawajulikani. Hata jirani yako wa nyumba ya pili anasema fulani mimi simfahamu, simjui hata jina lake anaitwa nani. Maana yake hiyo ni hatari. Lakini Mungu anapolikuza jina anaenda kubadilisha historia. Tamani mwaka huu Mungu alikuze jina lako ili aweze 25. Tamani usiwe mtu tu wa kawaida. Tamani Mungu alikuze jina lako. Wewe ni mfanyabiashara mdogo, lakini tamani kutoka kwenye kiwango kidogo uende kwenye kiwango kingine. Unapotoka kwenye kiwango cha chini, unapokuja kwenye kiwango cha juu, inamaanisha Mungu analikuza lile jina. Analikuza lile jina, na akilikuza jina, maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Mipango yako lazima mingi itabadilika, kwa sababu Mungu anapotumia kanuni ya kulikuza jina lako, ni lazima ukubali kuondoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mungu anapotaka kulikuza jina lako, anaanza kubadilisha fikra zako, anaanza kubadilisha ufahamu wako, anaanza kubadilisha vitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kusudi la Mungu ni nini? Jina lako likue, jina lako litambulike. Sikiliza nikwambie, ninajua kuna watu wako mahali hapa, majina yao yamekuwa ya kawaida sana, ni wafanyabiashara lakini hawajulikani, ila wanabidii ya kufanya biashara. Wengine ni wahubiri, wengine ni waimbaji, wanatamani kumtumikia Mungu kwa kiwango fulani, lakini hawajatambulika, hawajulikani. Sikiliza nikwambie, 2025 ni lazima ubadilishe ufahamu, ni lazima ubadilishe mtazamo wako. Usijichukulie wewe ni mtu wa kawaida. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Usijichukulie wewe wa kawaida. Mungu anataka kulikuza jina lako mwaka huu. Mungu anataka kubadilisha historia yako mwaka huu. Mungu anataka kukupeleka kwenye kiwango fulani. Anapotaka kukupeleka kwenye kiwango fulani, kuna kanuni ambazo Mungu anazitumia kuhakikisha una move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sema tena amen. Sema amina tena. Kanuni, Mungu anafuata kanuni. Anajua nikiitumia hii kanuni, maisha ya huyu kijana, maisha ya huyu binti, maisha ya huyu mama lazima yatabadilika. Tamani Mungu alikuze jina lako. Sikiliza, kuna sehemu wewe hauwezi ukaingia ikiwa hauna jina, yaani hautambulike, yaani haujulikani. Lakini kuna sehemu jina lako likitajwa tu, watu wengine wanapata msaada, kwa Lako. Mungu alikuze jina lako mwaka huu. Usiwe mtu wa kawaida. Wewe jina lako likitamkwa mahali, waliokuwa kwenye kifungo, waliokuwa kwenye mateso, jina lako likisemwa, wanapata msaada kupitia wewe. Sema tena amen.
Amen.
12 kuanzia mstari wa kwanza pale, kuna kitu nataka tukiangalie pale kitakusaidia. Biblia inasemaje Mwanzo 12 mstari wa kwanza?
Bwana akamwambia Abrahamu,
Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako
Yaani huyu Abrahamu alikuwa hajulikani. Yaani huyu Abrahamu alikuwa hana jina, lakini maandiko yanasema nini? Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, endelea, na jamaa zako na nyumba baraka.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako.
Hakuwa na zile fedha, hakuwa na ile mifugo, hakuwa na ile dhahabu ambayo alikuwa nayo. Lakini baada ya kutoka, Mungu anamwambia, ninapokuhamisha hapa, ninapokupeleka eneo jingine, kusudi la kwangu mimi juu yako, nataka nikubariki, cha kwanza. Alafu kitu cha pili, nataka kulikuza jina lako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna sehemu uking'ang'ania tu hivi, maisha yako haiwezi badilika. Haiwezi badilika kabisa. Nasema hivi, kuna mahali ukiendelea kung'ang'ana huwezi kufanikiwa. Na utakapohamishwa, historia yako ikabadilika, uchumi wako ukabadilika, kazi zako zikabadilika. Mtu mmoja aseme nitahamishwa.
Amisha.
Isheketepokosakataka. Sema tena amen.
Amina.
Unanielewa ninachokisema?
Amen.
Yaani inawezekana wewe umekuja mjini ni mwili tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho asili ya kwenu imekung'ang'ania, madhabahu ya kwenu imekung'ang'ania, inatamani ikurudishe kwenye asili, inatamani ikurudishe kwenye chimbuko lako. Ndio maana mambo yako mengi hayaendi, ndio maana biashara mata ayayaya katapaka. Nasema nafsi yako mahali imeshikiliwa, malaika waende sasa waanze kufanya kazi ya kukuhamisha kwenye ulimwengu wa roho, ili jina lako likikua na maisha yako yanabadilika.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Hebu sema Mungu abadilishe jina langu mwaka huu.
Mungu abadilishe jina lako.
Yaani yako majina ambayo unaitwaitwa hayajawaida kwenye maisha yako, itabadilisha jina lako, itabadilisha historia yako, itakuza jina lako, na chochote utakachogusa kitafanikiwa.
Ndio. Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima uelewe kanuni ya Mungu. Anapotaka kusababisha jina lako likue, anakutoa kwenye asili. Ndio maana kuna watu wameokoka, lakini bado madhabahu ya kwao inamfuatilia, imemshikilia, inatenda kazi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ile madhabahu ya asili ya kwao imeng'ang'ania maisha yake. Kwa hiyo ndio maana wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana, na hata ukienda sehemu mbalimbali kwenye maombi na maombezi, unakutana na watumishi wa Mungu wenye macho ya rohoni, wanasema tunaona neema, wanasema tunaona kitu kwenye maisha yako, lakini hicho kitu hakijawahi kubadilisha maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu bado hujahamishwa kwenye ulimwengu wa roho, hujahamishwa. Asili ya kweli imekung'ang'ania, madhabahu ya kweli imekung'ang'ania, lakini Mungu ananiambia asubuhi ya leo, anaamuru malaika wake wakutangulie, na wale wa malaika wanaenda kuhamisha pale uliposhikiliwa. Wanapokuhamisha 2025, Mungu analikuza jina lako kwenye hiyo biashara. Mungu analikuza jina lako kwenye hiyo huduma. Mungu analikuza jina lako kwenye chochote unakifanya. Tamani 2025 jina lako likuzwe na Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Mwambie mwenzako jina langu litakuzwa.
Jina langu litakuzwa.
Mwambie tena mwenzako jina langu litakuzwa.
Jina langu litakuzwa.
Wewe sio mtu wa kawaida, lakini uelewe. Wewe ni mtu mkubwa sana.
Ila umeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, ila adui hataki kukuachia, na shetani anaelewa, na shetani anajua, nikimwachia huyu mama, nikimwachia huyu binti, nikimwachia huyu kijana, lazima biashara zako zinaendelea kukua. Kwa hiyo jina limebeba vitu vingi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo shetani anapolichukua jina lako analiunganisha kwenye madhabahu za kwao, inamaanisha unaweza ukawa mfanyabiashara lakini si mwenye jina. Unaweza ukawa mhubiri lakini si mwenye jina, kwa sababu Mungu amewatumia watumishi wake kwenye Biblia. Kila mmoja ambaye alimtumia Mungu alikuwa na jina. Angalia Biblia inasema Mungu akatembea na Musa, lakini baada ya Musa kufa akamuinua Joshua. Joshua hakuwa mtu wa kawaida. Joshua alikuwa na jina katika Israeli yote, na Mungu anamwambia sikiliza Joshua mwanangu, mimi mtumishi wangu kwa sababu ameondoka, lakini wewe nimekusimamisha badala ya Musa, lakini nakutangazia hakuna mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Kwa sababu gani?
Amen.
Jina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Hebu sema Mungu likuze jina langu.
Mungu likuze jina langu.
Usitaki kufanya biashara alafu haufahamiki. Yaani ni mfanya biashara usiyekuwa na jina. Sikiliza, utakuwa lakini si kwa majira ambayo Mungu amekusudia. Ili Mungu aweze kulikuza jina lake ni lazima amuhamishe. Sema amina. Sema nitahamishwa leo.
Tahamishwa leo.
Yes. Inamaanisha kuna mahali wewe umeshikiliwa, ndio maana hautambuliki, ndio maana unafanya vitu vya maana. Sikiliza, kuna watu wanafanya kazi sana, wengine wameajiriwa serikalini, anafanya kitu ambacho wengine hawawezi kufanya, lakini hawezi kuwa hata mfanyakazi bora, hawezi. Lakini wale ambao hawaeleweki, wale ambao ni wa kawaida kabisa, wakati mwingine hata elimu umewazidi, lakini wanafanya vitu ambavyo si bora kama wewe, lakini unashangaa fulani amekuwa mfanyakazi bora. Unajiuliza kwa kazi zipi anazozifanya, kwa kitu kipi ambacho amewahi kukifanya mpaka kuwa mfanyakazi bora? Mbona mimi najituma? Mbona mimi nafanya kazi sana usiku na mchana? Mbona mimi sijawahi kuambiwa kuwa mimi ni mfanyakazi bora? Inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho kuna namna adui amelishikilia jina lako, amelikamata jina lako. Kwa hiyo hataki jina lako likue, hataki jina lako litambulike. Ndio maana unaweza ukawa umeajiriwa miaka mingi, mtu atakaje akaulizia, jamani fulani ni nani hapa? Wanaweza wakasema huyo fulani sisi hatumfahamu. Kwa nini hatumfahamu? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho jina lake limekamatwa. Lakini angalia, kuna mtu anaweza akaajiriwa kazini ana wiki mbili tu ama mwezi mmoja, lakini kila mtu kazini anamfahamu. Yaani ukashangaa ukaja ukauliza fulani yupo kazini, unaambiwa yeye fulani, ngoja tukuitie, na ni mtu amekuja mgeni. Hebu sema maneno yaliyotamkwa kwenye jina langu ili lisikue, ninayafuta.
Maneno yaliyotamkwa kwenye jina langu ili lisikue, ninayafuta.
Sema madhabahu iliyoshikilia jina nisitambulike, nisitambulike kibiashara, nisitambulike kwenye eneo la uchumi, kwa jina la Yesu.
Madhabahu iliyoshikilia jina langu isitambulike, isitambulike kibiashara, isitambulike kwenye eneo la uchumi, kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu lazima iniachie.
Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu lazima niachie.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kuna watu wengine ndugu zao wana majina, yaani asili ya kwao ni fedha tu, ni utajiri, na ndugu zao wana majina, lakini ukimwangalia maskini yeye, yaani haeleweki. Inamaanisha shetani kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu amevishikilia. Kwa hiyo tusipopata ufunuo wa kukutoa kwenye eneo ambalo ulipo, inamaanisha shetani ataendelea kukung'ang'ania, shetani ataendelea kukutesa, shetani ataendelea kukushambulia. Sema tena amen.
Amen.
Hebu nisomee tena mtu wa Mungu, rudilia tena.
Nami nitawabariki.
Bwana akamwambia Abrahamu, familia yako, kwenye uzao wako, kwa watoto wako.
Bwana akamwambia, amen.
Hiyo ni mbegu unapanda. Kesho mtoto akiwa waziri, unasema ile mbegu niliyokuwa nimeiotesha, kumbe ile mbegu imeota, kumbe imechanua. Kwa hiyo jifunze kujitamkia na kutamka kwenye Familia yako mambo mazuri yatakayotokea siku za mbeleni. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Usiseme tu yani litoto hili kichwa kama ya baba yake. Yaani kama baba yake jinsi alivyo ndivyo hivyo hivyo alivyo. Baba yake hajasoma, sijui hata kama na yeye atasoma. Unashangaa mtoto kweli asome. Hata kama baba hajaenda darasani, wewe tamkia mtoto wako mambo mazuri.
Amen.
Sema tena amen. Ni Biblia inasemaje? Mwanzo 46. Mwanzo 46 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Akasafiri Israeli
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo.
pamoja na yote aliyokuwa nayo, Akaja Beersheba.
Israeli alikuwa ni Yakobo. Mungu akanena na Israeli
Na akanena na Israeli Katika ndoto ya usiku.
katika nini? Katika ndoto ya usiku.
Akasema, Yakobo, Yakobo, Akasema, mimi hapa.
Akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, Mimi hapa.
Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako.
Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako.
Usiogope kushuka mpaka Misri,
Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe nani?
maana nitakufanya uwe taifa kubwa, Taifa kubwa huko.
Taifa kubwa Nitakufanya uwe nani?
Nitakufanya uwe taifa kubwa, Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha bila shaka, Na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako.
Uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, na tena bila shaka. Baba, mstari wa 15. Samueli wa kwanza 17, sura ya 17 kuanzia mstari wa 15 tutaenda taratibu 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 mpaka utafika mstari wa 51 hivi, lakini tunaenda taratibu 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 taratibu. Alisema Mungu atalikuza jina langu.
Mungu atalikuza jina langu.
Rudia tena.
Mungu atalikuza jina langu.
Mtu wa Mungu nisomee.
Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu.
Naomba nisikilize.
Nipo kazini.
Ndoa yako inapita.
Ndio.
Hebu hesabu moja. Hesabu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Mara ngapi tumehesabu?
Moja.
Tumehesabu mara ngapi?
Mara saba.
Tumehesabu mara ngapi?
Mara saba.
Muombe mume wako.
Ndio.
Kwa sababu wewe ndani ya siku 7 inaweza ikawa huko kwenye ndoa yako.
Ndio.
Ndio nini? Nasema hivi, ndani ya siku 7 inawezekana hauko kwenye ndoa yako. Yaani mimi sikuoni kwenye ndoa. Muda wowote unaweza ukakimbia ndoa yako. Muda wowote kuanzia sasa hivi ninavyosema.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli ulikuwa unataka kukimbia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh. Ndio maana nimekwambia tuhesabu hadi mara 7. Yaani kuanzia dakika hii ninavyoongea. Yaani wewe inaweza hata Jumapili isifike. Yaani kwa sababu kwenye kichwa chako kuna mipango tayari umeshaiweka. Eh? Kwenye kichwa chako kuna mipango tayari ambayo umeshaipangilia. Wewe mama, muda wowote kuanzia ninavyoongea sasa hivi, usipokuwa na ile hekima au na kale kauvumilivu, naona unaishia. Sikuoni kabisa kwenye nyumba yako. Yaani nakuona unaishia. Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Eh?
Wanne.
Wewe ni mtu wa wapi?
Katavi.
Katavi. Aisee, naona unaishia. Naona unaishia sasa. Wewe sikuoni kwako kabisa. Yaani naona yaani umebeba mavitu yako unaishia zako.
Nisaidie baba.
Unampenda mume wako?
Ndio.
Nikikuuliza kitu unaweza ukaniambia ukweli,
Ndiyo, niulize. Kweli.
si ndio?
Kweli.
Wewe ulikuwa uendi pengine, naona unaenda zako tu kwenu. Lakini mamangu, samahani, nisamee, lakini nakuuliza tu. Nakuuliza tu.
Ndiyo.
Ni nani unawasiliana naye Katavi? Ni kama anakuambia tu we njoo tu, hakuna shida. We njoo tu, hakuna shida. Na moyo wako we unampenda mme wako, japo kuna mambo unayaona kwa mme wako yanakuumiza, hauyafurahii, yani yanakuwa kama wewe yanakuletea maumivu, majeraha kwenye maisha yako, na ndo unaamua kutaka kuondoka. Lakini huko unakoelekea kuna mtu namsikia anasema njoo tu, wala hakuna shida. We njoo tu, njoo tu, hakuna shida. Ila si mwanamke, lakini anakuambia njoo tu, we njoo tu. Yaani naona mawasiliano, lakini njoo tu, njoo kijijini kwetu, usiende Katavi.
Ambaye namzungumzia
Eh?
ni mzazi mwenzangu ambaye
Wa zamani. Ndio nilikuwa namuona. Ndio maana nakwambia naona mwanaume mbele yako anakuita Katavi. Njoo. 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 Na umeshapanga vitu vingi kwenye kichwa chako, unataka kuishia. Yaani naona mtu kama anakutafutia nauli. Alikuwa anakutafutia nauli. Eh?
Kweli.
Eh?
Ndiyo.
Sasa ngoja nikutafutie nauli. Njoo, njoo tu, hamna shida, hutateseka, wewe njoo. Ulizaa naye watu wangapi?
Mtoto mmoja.
Yupo Katavi, yuko huko?
Hapana, nipo naye.
Yupo naye. Na huko kazaa wangapi?
Huku nimezaa mtoto mmoja kwa huyo ambaye naishi naye, ila alinikuta na watoto wengine.
Huko mtoto mmoja huko. Alikuta nao wawili.
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna ambao ni wawili, alafu kuna huyu ambao umezaa naye mmoja, watatu, na kuna yule ambaye anakaa naye kule baba wanne, si ndio?
Ndiyo.
Sasa nakuona kama umeenda peleka hiyo mimba kwa wazazi wako kule kule Katavi, sawa, lakini sio mtu ambaye anataka muishi, sio mtu ambaye anakuwazia mambo mazuri. We kwa sababu tayari msingi umeshaharibika, kaa magotini, anza kumuomba Mungu kwa ajili ya kila aliyekuwa na jina. Kuna aina ya vita alipigana. Hata Ibrahimu alikuwa maarufu, lakini Biblia inasema aliwahi kupigana vita aliposikia Lutu ametekwa ndugu yake na vitu vyake vyote na watoto wake na wake zake. Biblia inasema Ibrahimu akaandaa jeshi, akaenda vitani, akaenda akapigana vita, akakomboa ndugu yake na wake zake na mali zake na vitu vyake. Sema tena amen. Huwezi kuwa maarufu bila kupigana vita. Ni lazima kuna aina ya vita upigane na uvuke, alafu kesho unakuwa mtu wa tofauti. Jina lako linakuzwa kwa sababu ya aina ya vita ambayo umepigana. Sasa nini kinaendelea hapo chini? Hapo chini kidogo.
Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawacha kondoo pamoja na
Daudi aliondoka asubuhi na mapema. Yesu katakusaidia sana. Mwanzo 37. Hebu soma Mwanzo 37. Mwanzo 37. Anzia mstari wa 5. Yusufu naye alikuwa anachunga kondoo. Ukisoma Biblia utaona alikuwa anachunga kondoo pale.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari. Ndugu zake walimchukia. Kwa nini ndugu wanamchukia?
Akawaambia,
Hawakujua Mungu anataka kulikuza jina la Yusufu. Hawakujua. Kuna baadhi ya kwa sababu hawajui Mungu anataka kulikuza jina lako. Kwa hiyo Mungu akitaka kulikuza jina lako, kuna aina ya vita ni lazima upigane. Angalia Yusufu, Mungu anapotaka kulikuza jina lake, anaanza kupigana vita ndani ya familia. Ndugu zake wanashindwa kumwelewa, ndugu zake wanamkataa, ndugu zake wanamuuza. Hebu endelea kunisomea pale.
mstari wa 6, akawaambia, tafadhalini nisikieni ndoto hii niliyoiota.
Ndiyo, akawaambia, hebu sikilizeni ndoto hii, nimeota.
Tazama, sisi tumekuwa tukifunga miganda shambani,
Tazama, sisi tunafunga miganda shambani, Ukifika kwenye malango ya ndugu zako unaweza ukafanyika baraka. Yusufu alikuwa anateseka alipouzwa kule kwa Potifa, alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na muonekano mzuri, lakini neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Biblia inasema alipokuwa mfanyakazi wa Potifa pale, anafanya kazi za pale ndani, Biblia inasema mali ya Potifa ikaongezeka. Bwana akambariki Yusufu akambariki Potifa kwa sababu ya Yusufu. Sema tena amen. Amen. Kwa hiyo inawezekana kabisa una vita vya biashara, una vita vya huduma, una vita vya uchumi, na Mungu anataka kulikuza jina lako, na kuna mahali akakupeleka ukakuta watu wana maisha ya kawaida, watu wana maisha duni, watu wana mazingira magumu, lakini miguu yako kwa sababu ina neema fulani ikikanyaga kwenye hayo malango, hayo malango yatabarikiwa. Haijalishi ni vita gani unapigana, haijalishi ni mahali gani unapitia. Yusufu alipokanyaga kwa Potifa, Mungu hakumuonyesha Potifa vita aliyokuwa nayo Yusufu, kwa sababu amekanyaga kwenye malango ya Potifa. Biblia inasema nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Amen. Sema tena amen. Amen. Lakini Yusufu alikuwa na vita, ataendelea kuwa pamoja na wewe.
Amina.
Watu watatumika, marafiki wanaweza wakatumika. Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako. Wewe ni baba yangu, wewe ni mfalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Nalibariki jina lako, naliinua jina lako, nalipa heshima jina lako. Ni rehemu kwa maisha yangu, ni rehemu kwa afya yangu, ni rehemu kwa kazi zangu. Damu ya Yesu Kristo ikanitakase na kunisafisha, ikaondoe kila uovu, ikaondoe kila vita, ikaondoe kila mashambulizi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mchana wa leo umeongea na maisha yangu, umesema na maisha yangu kwa habari ya kulikuza jina langu kwenye biashara yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu. Unatamani kabisa ulikuze jina langu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nimejua kabisa ulipolikuza jina la Ibrahimu ulimhamisha, ulimwambia ya kwamba toka katika nchi ukaayo uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nataka nikufanye kuwa taifa na kukubariki na kulikuza jina lako. Ee Bwana Yesu, ulipokuza jina la Ibrahimu ulimuhamisha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Ee Bwana Yesu, ninajua kabisa asili ya kwangu, asili ya kwangu na chimbuko langu, mahali nimezaliwa, mahali nimetokea, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Inawezekana mimi ni Mpare, mimi ni Msambaa, mimi ni Msukuma, hiyo ndo asili yangu, hilo ndo chimbuko langu. Ee Bwana Yesu, nimetoka kijijini nikaja mjini, sijui kilichofanyika kwenye asili ya kwangu, na maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, lakini sisi tumeyachukua maovu. Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu kwa ajili ya chimbuko langu, kwa ajili ya asili yangu, kwa ajili ya kule nilikotokea, kule nilikozaliwa. Naomba rehema. Inawezekana nimekuja mjini, kwenye ulimwengu wa roho wameshikilia nyota yangu, wameshikilia jina langu, wameshikilia kibali changu. Nimekuja mjini, ninafanya biashara, ninamtumikia Mungu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho wameshikilia jina langu, wameshikilia nyota yangu, wameshikilia kibali changu, wameshikilia utayari wangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, katikati ya ghadhabu,